Niko huku.
Get on youth and your hustling.
Alafu kila mtu ainue mkono moja juu. Bas, tuziukadanga hivyo. Twende, one. Rambo kanambo. Eti, ngoja DJ, ngoja tupige mshene. Yokia mzako mwambie tiriki sana. Watu wa West walienda wapi na nini Eastlando naona? Wamefanya nini? Enyewe ni tricky. Nimejua tu wakati pali tu popote pali wenye mtu wa Eastlando anaweza patana na mtu wa West. Ni kwa ile msemo ya East or West, home is best. Kile wasalimia watu sasa.
Poa.
Unaitwaje?
Roberta.
Hiyo jina ni ya Kawangware. Leta microphone yako. Leta microphone yangu. Unatoka wapi?
Machakos.
Machakos. Wala. Pea huyu maji. Leta microphone yangu. Umeishika vibaya DJ. Hi. Oh. At least huyu ako sawa at least shika. Unajua hawa wanatusaidiana sana tao. Leo niko West lazima nimkanje ka kitu. Shika 10 bob. Shika. Mniangalie vizuri. Ah, kumbe hata wewe si Mchina, leta do yangu. Sina deni na nyinyi. Unajua ukipatana na Mchina tao mkanje hata kobole, tuanze kupunguza polepole. Mtafutie ka kitu tu, ka kitu Mchina tu, tuanze kumalizana na wao. Na hawa wa China wako wapi na huku ni West wanafaa kuwa wamejaa huku? Hawa China unajua wanaweza kuwa wanatengenezanga barabara mchana, halafu usiku ikifika we umekaa hapo unacheka anko, kumbe ameenda kubomoa barabara ingine yako mahali. Hawa China wakiuda barabara na macho zao dogo, wacha tuwaseme kwa sababu hawako hapa. Mshaijua bona Wachina hawaonagi hukumu kutupea mikopo. Tunaendaga China, tunaenda kuomba pesa, tumeandika figures kubwa hapo za pesa. Mchina anapewa hivi, macho zake ziko hivi. Yeye anaona pesa kidogo tu anasema wape. Mchina, tuchukueni zote ama namna gani? Tuchukueni hizo madeni, tuchukue bila kuogopa. Itafika wakati hawatuonagi, wako tu hivi. Tuwahepe siku moja toke Kenya. Tuachie mabarabara zao huku. Hawa China. Umesikia hapa mwingine akisema ati wao ndio wamepewa hizo kazi ya kutengeneza hiyo blue uniform mpya. Ni ukweli? Haki hapo wamewaharibu askari wetu. Mimi nakwambia kama sahi hapa uko na best karau, chat na yeye sahi mpaka utosheke. Wakianza kuvaa hizo mablue, utakuwa unatuma text unapata blue ticks 4 kwa text moja. Blue. Yaani kwanza kitengo yenye itaafektiwa ya polisi, kwanza Mashujaa Day, ile kitengo ya bandi ya kupiga tu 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 itakuwa ina match hapo, ule jamaa wa kutangaza mtukufu rais, kikosi kinapita mbele yako ni kikosi hatari cha Blue Band Police. Umeboycott kanamba, unapiga nini hapa? Yokia mwenzako mwambie triki sana. Young boy, eta pale. Simama pale. Leo umenifanya niamini mtu anaweza mea ndevu kwa magoti. Hizi ni vitu gani unavaa hapa? Wala. Hati huyu sasa ati ni mtoto wa shule. Sasa umejifanya mtoto, nani babako? Baba. Ona huyu. Simama hapa. Ona, ati mtoto wa shule. Halafu uko na kitambi, kwani umekula homework? Kuja, coach, simama hapa. Kuja hapa. Yokia mwambie tiriki sana. Chukua hii box. Eka pale. Pale pale hivyo. Hapo. Hapo tu. I want you to think outside the box. Yeah, hii ndio maisha ya mtoto wa shule. Swali number 1. Slippers ni mbili. Moja inaitwa aje? Kosea. Nipe kiboko. Enda wakusaidie. Slippers ni ngapi? Moja inaitwa, mtu anitafutie nyaunyo. Ile. Lakini at least umefika shule. Anko yuko hapa tunaweza mdiscuss. Niko tu sure anko hakuenda shule.
Unajua yeye ndiye headmaster leo.
Wapi? Unajua unaweza jua mtu alienda shule.
Uone. Aha.
Ukiangalia ango hivi unaweza tu jua.
Aha.
Juu masomo inafaa kuenlighten mtu. Si ni ukweli?
Mtolee ingine.
Hayuko tumto ati anko. Ati ako, ati imagine sasa ako Churchill akaenda shule School of Comedy. Ako hivi na box yake hivi. Anafika hapo kwa shule, anapata kwanza headmaster ni Mr Bean. Alafu class teacher ni DJ Shiti. I gotta go. Sasa at least hata wewe ungesoma.
Alafu
Churchill angesoma, junior atakuwa blackboard. Ukiwa metriki sana. Unajua uniform ya traffic inakuwa na kauzito fulani. Lakini kuna best yetu wa hapa Huruma, high school yao wamemake branda, wanavaanga kama traffic police. Anaumiaga sana, anafikaga stage, agoje matatu ya kwenda shuleni 5 am, ana shida hapo ako tu hivi. Madereva wanamuonea 18. Wakimuonea 18, option ni mbili, either wa change route ama wakipita hapa mahali yako wapite bio kama wana drop kachwani. Unampata hapo saa 3 juu iko huku juu amechelewa shule, lakini bag yake imegeuka bank. Ako na 72K na ni form 1. Hata akifika shuleni kama amechelewa, teacher on duty hawezi mfukuza. Juu anafungua bag yake, anaona notes. Hizo ni Piento. Piento akiwa shuleni mwalimu alikuwa anakashangaa, wewe unataka kuwa nini? Piento naye ni kama prophet. Alikuwa na shida kusema mimi nataka kuwa magistrate. Na ni ukweli juu siku hizi anauzanga maji kwa street. Si kama mimi nikiuliza na mwalimu nataka kuwa nini? Number 1 ilikuwa polisi. Mwalimu ananiambia, oh, wewe huwezi beba bunduki. Siku moja nikaamua wewe unijui, nitakutesa. Nilikuwa na mimi nilikuwa napandisha ile bendera. Nikawaambia attention, ilikuwa Monday. Wote wako attention hapo. Kapandisha bendera, nikapandisha bendera, nikapandisha bendera ikafika mwisho vizuri. Nikaipeperusha, nikafunga vizuri, alafu nika maintain. Tulikaa hivyo hadi kengele ya lunch ikajipiga. Ati oh, mtoto wa shule. Ah, tabia mbaya, ona kama hii box. Hii tumeiokota tao. Sisi na akina Piento ni akina nani tukaipata. Lakini ukipata kitu ya mtu ameacha usiiguze kwanza. Pia box kama hii ndio mlikuwa mnapeleka shuleni nayo. Mamako anakufanyia shopping vizuri, anakupagia vitu, mamako anakupenda, unaenda shuleni nayo, unaenda unaiweka vizuri. Halafu kutoka nje kurudi, unakuja unapata kinyangalika fulani kiliamua kushake what your mama gave you. Unafungua box, unapata sabuni iliingia kwa githeri. Na juu kuna kuanga na njaa body, inabidi unakula hiyo githeri ili roho safi. Masaibu ya high school, tukapata box hivi. Kufungua hivi. Kwanza ilikuwa imewekwa kufuri. Piento naye ni nani? Yeye ndio haka wetu. Kakata kufuri. Kufungua ndani, kumbe hata hiyo nyang'ao ilikuwa imefungia key ndani. Juu pepe ya kwanza ilikuwa imeandikwa dichotomous key. Kuangalia hapo hiyo kwa box ndani, kitu ya kwanza Piento anakuanga amecravia ni uniform. Nakwambia Piento akata akapatana na Jesse saa hii, anaweza mnyang'anya hiyo uniform. Piento kitu yoyote imevaa uniform hata kama ni ya jela, anataka kuiwatch tu. Hapo hivyo tao kuna wale watu wa jeshi la wokovu wanavaanga uniform Sunday. So Piento siku moja ameenda akangoja wakianza kumatch, akakaa tu hapa kwa barabara ana nice venye wana match. Wao wanakuja hivi wakimatch vizuri, wanaenda mbinguni. Akafanya mistake akawhistle, wote wakaangalia hivi. Sunday ikageuka Mashujaa Day.